Singidani Movie Star.
Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa.
Mke wangu Shadia.
Abe mume wangu.
Shadia, simama, simama mangu, simama, simama. Toka Januari mpaka Disemba hii nahifadhi pesa kuna hili jaba mwenyewe shahidi. Kila siku nahifadhi shilingi 5,000 kuna hili jaba. Pesa nao nakagua sizioni. Naomba niambie zimeenda wapi? Pesa zimeenda wapi mwanamke? Shida nini mwanamke? Unataka nikufanyaje wewe mama? Eh? Mwanamke mimi nahangaika huko kutafuta pesa. Au ndio ushapekea ndugu zako? Ushapekea ndugu zako omba omba. Naomba unieleze pesa zangu sio mwanamke nitakuumiza.
Sikiliza mume wangu.
Nisikize nini?
Hela nimenunulia kiwanja.
Umenunua nini? Anyway, umenunua kiwanja? Ah, humu ndani mwanaume nani?
Ni wewe.
Ni mimi sio? Kwa nini usinishikishe na jambo lako kama la heri?
Lakini mume wangu mimi nataka kuishi nyumba za kupanga.
Naomba tufanye lako nipeleke kwenye kiwanja. Ukujua hii pesa nimehifadhi kwa ajili gani?
Lakini mimi nimekosea wapi?
Yaani kama laiti kama pesa zangu umepeleka kwa familia yako. Wewe mwanamke, utaona mimi mbaya.
Kipo naweza nikakupeleka.
Unaweza nipeleke?
Ndio.
Wife.
Abe mume wangu.
Nashukuru kiwanja nimekipenda. Nimevutiwa nacho. Ila kosa lako ni moja tu mke wangu. Sidhani kama ni kosa lakini nadhani uliteleza, sio? Ungenishirikisha kuna hili jambo na imani mambo yangeenda sawa kwa sababu mimi madai na wajua. Wangeniuzia kiwanja cha bei rahisi sana.
Nimefanya hivyo kwa sababu wewe ungesubiri yani utafute hela nyingi sana, sijui za kujenga za kupaua. Hizo hela zote ningezitolea wapi? Ndio maana nikaamua kufanya maamuzi kama hayo.
Lakini kwa sababu pesa umepeleka kwenye kiwanja umeenda kuwekeza, kesho na kesho sisi tuna nyumba yetu. Sio mbaya. Nikushukuru, hongera sana.
Asante mume wangu, nimefurahi kwa kunipongeza. Wewe namshukuru Mungu kunipa mwanaume kama wewe.
Naona mnaonyeshana kiwanja chenu kwa furaha tu, mna enjoy.
Wife, nini?
Wewe mwanamke simjui.
Wewe nani? Wewe nani?
Haunifahamu mimi Rashidi?
Sikufahamu, ndio maana nimekuuliza.
Naitwa Jini Mage, nimetokea ziwa la Ishponga.
Ndio, sikujui.
Untimanye?
Kwa mimi simfahamu huyu mtu.
Kumbuka masharti yangu ya nyuma umeshayaacha. Umeamua kukiuka masharti.
Ulimpa masharti gani?
Nisikilize wewe binti. Mimi ndo nilomsababishia yeye kupata pesa anunue hichi kiwanja.
Kwa nini nazungumza maneno kama yako kuhusu wewe?
Na maana hiki kiwanja umeuza kwa mazingira ambayo sielewi. Kajitambulisha nani? Ni jini. Na tena ametokea nchi gani? Sio inaitwaje?
Kama utaendelea hivyo hivyo.
Na mimi nitaendelea kula nyama hivyo hivyo.
Unaona? Unaona mke wangu?
Kwani mwanamke kaongea nini?
Si mbona anaongea nyama, nyama gani unaifahamu? Kuna nyama gani ambayo unampaka? Au kuna mtu anampaka nyama? Au mimi nachinja? Na bucha mimi nachinja? Amekuja kwa mazingira kutanisha amepotea. Huyu ni jini. Mke wangu, naomba unieleze vizuri. Hii kiwanja mwanzo nani? Mwanzo na madalali au na mabibi?
Nimeuza na madalali.
Naomba tuondoke. Mazingira unaleta mimi sielewi. Sina mabibi wa kunilinda mimi. Naomba tuondoke mke wangu.
Mwanamke, uko hapa tena?
Nisikilize wewe binti. Mpaka sasa hivi umepoteza watoto wangapi?
Nimepoteza watoto watatu.
Unajua ni kwa sababu gani?
Mbona niuliza maswali hivi? Wewe kama nani?
Unajua walikuwa wanaenda wapi?
Wanakufa na wazika. Kwani vipi?
Nilikuwa na wala mimi.
Nyama, mwako anajua.
Alikuja kuhitaji msaada kwangu, nimempa mashati, amekosea. Nilimpa shati au analala chooni.
Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa.
Analia chooni.
Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo.
Hizi pesa hizi. Ni leo mimi nashindi nakula chooni. Kisa pesa. Ah, ningejua ningesoma. Lakini leo nimepewa masharti ya kula chooni kama hivi. Mke wangu akijua, familia, wazazi, utanichukuliaje mimi?
Tamaa, tamaa funzo, tamaa.
Leo jini mage huyu, nakula leo tu, sili tena mchooni. Lakini naishia leo sili tena.
Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa.
Chooni huwa anafanya mapenzi na mimi. Amekosea. Na kama hauamini kama ataendelea kulala ndani,
Hiyo mimba uliokuwa nayo, huyo mtoto namla.
Hivyo mwanaume, huyu mwanamke anaongea nini?
Mke wangu, simuelewi mwanamke anaongea lakini mimi simuelewi anachozungumza. Unamuelewa wewe? Kwanza hebu fikiria mke wangu, mtu mwenyewe akatokea mazingira kutatanisha alafu anaongea vitu anataka tugombanishe mimi na wewe. Mimi simfahamu mke wangu, naomba unielewe mama.
Amekufahamu vipi wewe?
Mke wangu, ngoja nikuulize swali. Angalia jinsi alivyotokea. Mwangalie na muonekano wako. Anaonekana sio binadamu wa kawaida. Lengo lako ni kutugombanisha. Watu hatupendi mahusiano yetu mke wangu. Hebu nisikilize mimi. Nisikilize ninachokuambia mke wangu. Huyu mtu mimi simfahamu mama, naomba unielewe.
imebaki siku chache na wewe nakumaliza.
Kila siku nimechoka kupoteza watoto wangu. Kwa taarifa yako naenda kuchukua vitu vyangu naenda nyumbani kwetu. Sijaoa nyumbani kwetu mimi.
Nyumbani tena? Yaani uondoke kisa maneno ya mwanamke? Serious. Nisikize mimi mmeo.
Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa.
Napoteza watoto wangu kila siku.
Mke wangu, mama, mke wangu.
Hii haiwezekani.
Unaenda wapi mama?
Haiwezekani, naenda nyumbani kwetu.
Wife.
Naenda nini?
Mke wangu. Mke wangu unaenda wapi?
Nini?
Mama.
Naomba niache.
Hapana mke wangu.
Niache niende nyumbani kwetu mimi.
Unaenda wapi? Mimi ndio mmeo, unataka uende wapi? Nisikie.
Nimechoka kupoteza watoto wangu kila siku.
Mke wangu nisikilize basi.
Mimi.
Nakupenda mke wangu, usiondoke mama.
Hapana, naenda nyumbani kwetu.
Hapana, hapana mke wangu.
Naomba niache. Yaani kila siku watoto wangu wapotea shuleni kwa sababu gani?
Unaenda wapi?
Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa.
Mganga. Mganga. Nilichokiona hiki ndio chenyewe.
Yaani umekuja kwa mganga unategemea masharti mepesi. Watu wanapata pesa kwa masharti magumu.
Ama masharti magumu sana niliyoyaona. Ama masharti magumu sana niliyoyaona. Mimi mganga siwezi. Mganga, masharti mimi siwezi, magumu sana mganga.
Lazima ufate masharti magumu ndio upate pesa.
Mganga. Mke wangu aniache mimi nilale chooni, nile chooni, nifanye mapenzi na jini chooni. Mimi hapana, na pesa ni chane chane chooni.
Mganga utanisamehe. Watoto wangu waliwe nyama na jini. Mganga utanisamehe, mimi siwezi. Samani. Masharti yako magumu sana, mimi siwezi mganga. Utajina utaka, lakini sio kwa masharti.
Ah, nenda. Usukume mkokoteni maisha yako yote.
Acha niende huko tena matololi, niuze maji, pesa nitazopata nalizika mimi na familia yangu. Nimekuja kwanza, angalia nilipovaa. Nikajua nikija utanipa masharti madogo. Oh, kachukue ng'ombe ulete tutoe kafara tuchinje tupate damu. Chukua mbuzi, leta kuku mweupe mwekundu tumchinje. Mtoto wangu aliwe nyama. We mganga umezidi bana. Ah, masharti ni ya kumkomoa mtu, mimi siwezi mganga. Mimi naondoka mganga. Ah, masharti mimi siyawezi. Chukua familia yako, ndugu zako, kaka zako, dada zako, wanao, wape masharti ndio utaweza. Kama uko lizao mwanao ale chooni alio na watoto zako walio na jini si nini? Waambie ndugu zako mimi siwezi. Utanisamee.
Na utasukuma mkokoteni maisha yako yote.
Tamaa, tamaa, funzo, tamaa, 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 funzo, tamaa.
Habari za muda huu wa Tanzania na wana East Africa kwa ujumla. Kwa majina naitwa Amani Ramadhani Mnyawi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Unity Group. Tunajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za ngozi ikiwemo viatu, mikanda. Tunauza viatu kwa bei nafuu. Karibuni ndugu zetu, mtupe company support katika shughuli yetu. Tunatengeneza viatu vizuri vya shanga kama hivi, lakini pia tunajihusisha na utengenezaji wa viatu vya ngozi. Tunapatikana Singida, stendi kuu ya mabasi, vibanda vya Dr. Salimini Sekondari. Tunapatikana kwa namba za simu zifuatazo: 0673 63 30 86 kwa huduma nzuri kama hii ya viatu vizuri original.
Ah, kaka upo?
Nipo kwako.
Yule mganga anaelekezwa babu. Yule sio mganga. Yule babu mpigaji babu, yule mganga mpigaji.
Kuna shida gani?
Amenipa masharti magumu sana. Kaniambia hivi, haya masharti tunakupa endapo ukikiuka, ukishindwa kuzingatia masharti tunakupa, yatakukuta ndo haya. Unaweza kulala chooni?
Chooni?
Eh, ulale chooni unaweza.
Ah, babu siwezi kulala chooni.
Cha pili alichoniambia, watoto wangu wataliwa na jini.
Jini kabisa, watoto wangu walio na jini.
Bado hapo hujashangaa. Cha tatu sasa ambacho kikubwa zaidi ambacho mpaka naogopa kwamba mimi nchi nikifanya hivyo takaa wapi? Nakubali ukipata shilingi 10,000 kuna hii kazi ambayo unafanya ngumu, tunateseka huko mtaani kusukuma maji yenyewe bei che, tunaumia nguvu zetu. Ukipata shilingi 10,000, 5,000 uweke ndani, shilingi 5,000 upeleke chooni ukichane chane, unaweza? Na ukiangalia hii pesa ni mali ya serikali. Ukichana chana sisi na serikali tunakuaje? Hebu niambie kama unaweza.
Yaani babu, nizunguke mtaa wote niuze maji nipate 10,000, 5,000 niweke ndani.
Ndio.
Sijui na nyingine nikachane chooni kabisa. Siwezi babu.
Mwanangu na akili kama kwangu. Kwa hiyo wewe unaweza uwezi nijibu?
Ah, hapana, yale masharti siwezi babu. Kama ni hivyo, tuendelee kuuza maji yetu hapa. 2026 hii hapa inaingia. Tupambane hivyo hivyo mwanangu, tutatoboa.
Niliziki na haya maisha yangu unayoona haya maisha. Bana maisha mazuri babu. Kwanza sina stress.
Tamaa, tamaa, funzo, tamaa, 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 funzo, tamaa, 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 funzo, tamaa, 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 funzo, tamaa.
Rashidi, una bahati sana. Laiti ungekubali masharti ya mganga, hapo baadaye ungepata matatizo makubwa sana.
Hawa watoto wako ningewala nyama mimi.
Nadhani usingepata hata mmoja. Bado ungeendelea kufanya mapenzi na mimi, ungelala chooni.
Uchanechane pesa ukatupia chooni.
Rashidi, una bahati sana, umepona. Ningekula watoto wako nyama wote.
Tamaa, tamaa, funzo, tamaa, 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 funzo, tamaa.
Tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa. Tamaa, tamaa funzo, tamaa.